Kuvutia na kung'aa na kuwa kivutio cha wengi, lakini mara nyingine ndoto hii hukumbwa na changamoto si haba, ikizingatiwa kuwa asilimia 9.4 ya watu ulimwenguni wanakumbwa na tatizo la ngozi ya uso kuwa na chunusi, kwa kimombo inafahamika kama acne. Hali hii ikiwaweka kwenye hali ya kukosa kujiamini. Mwanahabari wetu Nelly Lusigi alitangamana na binti mmoja anayepambana na hali hii na kuandaa taarifa ifuatayo.
Tana naye Ingrid Karlsvik, mwanadada mrembo mwenye rangi ya kuvutia, ila chunusi hizi zilizomwandama kwa muda wa miaka 6 sasa zimekuwa chanzo chake cha kukosa usingizi na hata wakati mwingine kuogopa kujitazama kwenye kioo.
You know, with ladies, wasichana, hey. So you can get like to comments about somebody just walking up to you, they're asking you, kwani, "Hi Ingrid, hi, how are you? Kwani what's happening to your face?" They're even straight to the point, surely si unajifanyanga hata unauliza mtu amekuwa aje. And the whole thing, the notation of maybe you don't drink enough water, you should stop with margarine, you should stop drinking stuff with milk, you should stop sugar intake. So it was just hectic, honestly.
Ingrid anaeleza jinsi maisha yake yalivyokuwa magumu katika shule ya upili.
You can get like to comments about somebody just walking up to you, they're asking you, kwani, "Hi Ingrid, hi, how are you? Kwani what's happening to your face?" There were points where I didn't even want to look in the mirror, honestly. And it's not only in high school, because there's sometimes you just feel low.
Hali hii ilimlazimu kuanza kutafuta mbinu za kupambana na jinamizi hili kwa kujipaka bidhaa asili, lakini juhudi hizi hazikufua dafu.
Hakuna kitu sijajaribu. Let's start from there. Kwanza in high school, oh my days, we used to apply aloe vera, which aloe vera is, I know that well, that one might have helped or whatever. I've done potatoes, tomatoes, ndizi, baking soda, avocado, mayai. Oh my days. Yeah, like more of these natural things. People tell you, try turmeric. Turmeric will work for you. There was a concoction of ginger, not ginger, garlic. I think honey. Hey, wait, I've tried a lot.
Ingrid aliachana na riba na kugharamika katika kutumia vipodozi ili kuficha chunusi usoni mwake.
People think that you're applying makeup for other people, while in the case itself, it's for yourself. You know, if you look good and if you feel good, you get a boost of confidence. So that confidence was not there for me at the time. So I used to play around with makeup. I think that's where my love for makeup came from. And I don't know, I would just feel confident without my scars being shown, because you don't need the questions. You don't need people walking up to you to ask you, does your face hurt when you touch it?
Hali hii imesemekana kusababishwa wakati wasichana wanapovunja ungo au hata vyakula vilivyo na madini ya protini. Mtaalamu wa ngozi Alice Waweru anaeleza zaidi.
Acne is a skin condition that is very common in adolescents and people of the age of around between the age of 9 years to 30 years. So it's just about to explain what it is. It's really an infection or rather overproduction of sebum, where the sebaceous glands, which produce oil or sebum, they get infected with bacteria we call Cutibacterium acnes.
Kulingana na mtaalam, masuala ya chunusi yameainishwa katika makundi matatu na njia mwafaka ya kukabiliana na jinamizi hili ni kumwona mtaalam, kwani viwango hivi tofauti vya chunusi huhitaji matibabu maalum.
As we have a classification of acne where we have mild acne, we classify it as mild acne, moderate and severe. So meaning whatever rash you have, whatever bump you have, any breakout, you should come immediately to hospital to seek treatment.
Licha ya unyanyapaa anaopokea kutoka kwa jamii, Ingrid anazidi kufuata ndoto zake na anaamini kuwa
You end up comparing yourself to very many people and you forget that there are filters. You forget that there is makeup. You forget that there are products that people Cake onto their face, they have layers. So you hear frustrated over a picture that somebody has edited or Photoshop.
Ingrid anazidi kufuata ndoto zake na anaamini kuwa katika hali yake ataweza kupata usaidizi na kuwafikia wengi walio na hali kama yake. Nelly Lusigi, TV47.
Asante sana Nelly Lusigi kwa taarifa hiyo. Na baada ya miaka